Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dodoma imekuwa ikipokea na kutekeleza maelekezo ya kupanda miti kutoka ofisi ya Mkuu wa Mkoa ili kufanya Dodoma kuwa ya kijani, kutunza vyanzo hivi vya maji. Mwaka 2022, hiyo mwaka juzi, tulipanda miti 2000, lakini kuanzia mwaka jana Novemba hadi sasa, kwa maana ya programu ya leo, tutakuwa tumefikisha pia miti mingine 2000 katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dodoma. Tumepanda Mzakwe miti 250, tumepanda Nzuguni katika tenki dogo kule chini, naamini tulishirikiana katika kupanda miti hiyo kupitia mbio za Mwenge za mwaka jana. Tumepanda jumla ya miti 150, lakini Bahi tumepanda miti 300, tumepanda Kibaigwa miti 400, Chamwino miti 300, Kongwa miti 300, lakini leo tuko hapa katika tenki kubwa la Nzuguni ambako nako tutapanda miti 300. Na hiyo ukisama hapo ndio inafikia miti 2000 kuanzia Novemba mwaka 2023 hadi Machi siku ya leo. Lakini umuhimu wa kupanda miti hii kama nilivyosema mwanzoni ni kutunza vyanzo vya maji ili kufanya kuwa endelevu lakini stahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya climate key resilient water resources.
Pia nawapongeza nyinyi watu wa DUWASA pamoja na wadau wengine wa mazingira kwa kweli kwa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa Rais, ambaye bado pia Mheshimiwa makamu wa Rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango anasimamia vizuri sana ya kuendelea kupanda miti Dodoma. Tupo kwenye mradi huu wa maji na tunaimarisha chanzo hichi cha maji. Again nichukue nafasi hii kuwapongeza mosi kwa kusimamia vizuri fedha ambazo serikali imezitoa kutekeleza mradi huu. Mradi huu una thamani ya karibu bilioni 4.8 na tenki dogo la lita 500,000 lilikamilika muda mrefu sasa. Najua tenki hili la lita milioni 3 pia limekamilika kwa hatua ndogo ndogo zile za fine tuning, lakini matenki yote mawili yanapokea maji na tunaendelea kuwahudumia wananchi wa Nzuguni na kata za jirani. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizo. Ndugu zangu, tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Nimekuwa nikiongea mara nyingi na sichoki kusema amesaidia sana kuwatua ndoo za maji kina mama Nzuguni, Waswaswa, Wailazo na maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo niwaombe tukamilishe mradi huu sasa. Matarajio yake yeye kama rais wa nchi na viongozi wengine wa kitaifa kwenye makao makuu ya nchi ni makubwa. Imani yangu tutaendelea kushirikiana na wadau wote kwenye serikali na nje ya serikali, wakuu wa taasisi na taasisi zenyewe kama nyinyi watu wa DUWASA, kuishi matarajio ya Mheshimiwa Rais kwenye makao makuu ya nchi. Dodoma ya miaka 3 ijayo itakuwa Dodoma tofauti sana.
DUWASA, maji kwa maisha salama.